Hizi ni gari ya bosi. Ah. Ndugu yako, habari? Bosma. Ni aje bwana?
Poa.
Kwani ni aje na kungoja unifanyie hivyo na unifanyie bwana? Kwani tunaishi aje?
Kwani kuna shida?
Bwana, ulikuwa unafaa unitumie pesa yangu bwana. Nimengoja mpaka sasa hii unaniambia unatuma unatuma. Sasa hizi tumekutana na wewe hapa. Unadhani ukijificha hapo nyuma sijui hii gari. Si unipatie pesa yangu tuwachane, maskini na tajiri tunaulizana nini?
Na sasa mbona utafute mtu hata kwa barabara?
Si ati kwa bara mimi nilikuwa naenda shughuli zangu na ngoja M-Pesa tangu jana uliniweka kama mtoto na sina nalala njaa na nini. Ndugu yangu bwana, sasa unadhani ukikaa hapo nyuma leo uendeshi gari ati sitakujua?
Shida ni gani?
Shida sio gani, nataka pesa yangu bwana. 700.
Nakutumia.
Hakuna kitu utatuma bwana. Kama umemaliza pesa kwa huyu mwanamke, sauri yako.
Na sasa huyu
Madam ambia bwana yako chali yako atupatie pesa. Mama wewe ndio umekula pesa yangu yenye nilifanyia kibarua. Mimi sipendi hiyo michezo bwana.
tena umeanzana na huyu.
Do the do before the do does. Mimi sitaki kujua hata kama uko na msichana. Suka unipatie pesa yangu bwana. Mimi tena hiyo michezo sichezangi. Hiyo hata hiyo heri unilipe pesa yangu lakini hiyo kazi yako ikae.
Lakini kuwa na wafanyikazi kama wewe ni stress tu.
Hakuna stress mtu akisa kufanyia sasa hii ni wiki ngapi? Sasa hii ni wiki ngapi?
Juu hata wakati mtu anaenda out, wewe ndio huyu na kelele zako.
Ati umejificha hapa. Siniletee hiyo michezo bwana. Sasa hii unaendeshwa kama mheshimiwa na uko na deni za watu mchungu mzima.
Kelele kelele kelele. Sasa 700 ni kitu.
Hiyo 700 ndio nataka kufanya nayo shopping kwa supermarket.
Hii gari 700 inaweza fuel hata hii gari.
Hiyo ndio itanitoa tofautisha kati ya maskini na tajiri.
Ndio nakuuliza, inaweza fuel hata hii gari.
Wewe umeshapeleka msichana ameshatengeneza makucha ya black na white. Na amesuka manywele hapa na mwanaume mwenzako ni. What men do men? What men do men? Wanaume walifanyia wanaume wenzake nini? Mwanamke naye unampatia pesa alafu mimi unilipi.
Si ni mwanamke?
Nipatie pesa yangu bwana.
Si ungekuwa mwanamke wewe pia upewe pesa.
Mimi hizo ujinga tena sipendangi bwana. Hapa ndio unasikianga RIP, RIP. Kwani RIP ilitoka wapi? Si michezo kama hizi. Unakula pesa ya mtu na mtu anatumia jasho yake. Mimi sipendi hiyo michezo bwana.
RIP sasa ni nini?
Kwani RIP ilitoka wapi? RIP. Nani ali-invent RIP? Si hizi mambo za madeni. Uko na pesa yangu na mimi nalala njaa. Mimi sipendi hiyo michezo bwana.
Babe, ushasikia hiyo?
Wewe cheka tu, umesha kula chips zimejaa kwa tumbo na soda. Cheka kabisa.
Ushasikia hiyo RIP?
Nataka pesa yangu bwana. Mimi niko na shida za hii, niko na bibi na watoto. Sijui wanaenda kukula nini.
Acha ashuke. Acha akutumie. Mpe namba akutumie.
Nipatie pesa yangu bwana. Sina, niko na Fuliza. Na nitumia nitatoa na nini? Si unipatie pesa yangu.
Si anakutumia hadi ya kutoa.
Maana mnaishi love is love na deni ya watu hamwezi lipa. Mimi nataka pesa yangu bwana. Wanaume waishi hivyo.
Na tena hutaki utumiwe pesa.
Usiweke msichana mbele.
Hautaki utumiwe pesa, unataka aje sasa?
We pia umekaa hapo usikii vile mwanaume mwingine analia. Umekaa hapo mnaenda out. Unaenda kukula chipo na kuku.
Sasa shida ni nini? Si unataka utumiwe pesa uende
Nimekwambia hii simu iko na Fuliza, nipatie pesa kazi.
Na sasa Fuliza ili
Utalipa hiyo Fuliza alafu tena ufulize.
ufulize.
Na Fuliza nini? Nilifanyia Fuliza ama nilikufanyia kibarua? Nilikufanyia Fuliza?
Na hiyo Fuliza
Give me my money bwana. Want my money. Yeah, I don't want the jokes. Give me my money ama hii milango ya gari ndio niende nayo.
hiyo Fuliza itakusaidia.
Mimi hiyo michezo tena hutaniletea.
Hii mlango ya gari inatosha 700.
Ya hii milango ya gari ndio nitaenda nayo, nikiuza nitawarudishia change.
Jaribu kama hautaingia ndani saa hii.
Patie pesa yangu bwana.
Jaribu kama hautaingia ndani saa hii.
Naingia ndani wapi? Unakona deni yangu ati sasa unajuana na OCS.
Na si nimekuambia upe huyu namba akutumie.
Siniletee midomo bwana. Nitavunja hii milango, uende unipeleke kwa sel, unigonge kichwa kwa ukuta. Unanichezea mimi bwana.
Pea huyu namba.
Nipatie namba ya nini? Nikupatie namba ya nini?
Si unampea namba anakutumia pesa.
Twende na yeye tutoe pale kwa M-Pesa bana.
Aingia kwa gari.
Twende na wewe madam.
Aingia tuende tu withdraw.
Mimi hiyo michezo mimi sitaki bwana. Ukiwa na deni ya mtu bwana unani.
Ingia hapo mbele basi. Lakini ama utembee tu tukupate.
Wasichana ukishapata msichana unasahau uko na deni.
Tembea.
Hizi ni deni, hizi ni deni, hizi ni liability bwana.
Tembea tukupate kwa M-Pesa.
Sasa natembea aje?
Si utembee tukupate huko mbele.
Natembea aje? Mimi ni governor, natembea. Natembea aje? Mimi ni governor. Mimi sio natembea bwana.
Hiyo ako na shida.
Si ulikuwa hutaki pesa kwa simu, hutaki utumiwe pesa.
Patie pesa yangu. Kumbe umeiweka ya mchezo. Umeiweka ya mchezo. Wewe cheka tu unafurahia, hujui vile maisha ni ngumu hapa. Nimewapakia rangi mpaka bedroom yenye mnaenda kufanya nayo tabia mbaya. Mnakataa kunilipa.
Sasa fanya aje? We tembea tukupate hapo kwa M-Pesa.
Bwana, do the do bwana.
Ama
Ambia hata huyu ndugu yako bosi, si unipatie kazi kama uko nayo.
Boss. Huyu na
Si unipatie kazi.
leo
huyu ulimkosea aje?
Uko hadi na driver na wewe huwezi lipa 700.
hii gari tumetembea nayo leo haijakuwa na cash kwa gari.
Boss, sijamlipa do kweli.
Na si hataki pesa kwa simu, unasikia eti mara ako na fuliza.
Unajenga 3 bedroom.
Kwani hizo fuliza ni sisi tulikopa?
Tena hataki kuenda kwa M-Pesa.
Ati nyinyi pia mnajiita wadosi hapa Nairobi. Mnajenga 3 bedroom mmeshinda kulipa.
Tena hataki kuenda kwa M-Pesa.
Mimi sipendi hiyo mchezo bwana.
Mtu anapiga kelele juu ya 700 toka asubuhi hadi jioni.
Hakuna kelele tunapiga. Hiyo ni madharau bwana.
Ukimwambia
700 sasa hivi wiki tatu 700. Hata wewe sijui mnalipwa aje.
sawa, enda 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 kwa M-Pesa, tunakuja hapo.
Niende kwa M-Pesa aje na mtapiga kona hapa. Mimi nilikuwa najua mambo yenu.
Hatupigi kona, enda tu tukupate hapo.
Sasa hivi mmeshalipa ya Airbnb inawangoja huko.
Na sasa hiyo ndo inakuuma. Si hata wewe saa zingine.
Si hata nauma kitu inaniuma, uko na deni yangu na uko na msichana tena, sio msichana tu, mbrown. Mbrown yenye anataka kupaka mafuta. Msichana mbrown. Na mimi hata sina ugali ya brown kwangu.
Na sasa shida yako ni nini?
Usiniletee mdomo bwana.
Sasa
Do the do bwana, give me my money. I want my money.
700 ndo imeleta hadi hii brown yote.
Oh.
Na si hataki pesa kwa simu, unasikia eti mara ako na fuliza.
Unajenga 3 bedroom.
Kwani hizo fuliza ni sisi tulikopa?
Tena hataki kuenda kwa M-Pesa.
Ati nyinyi pia mnajiita wadosi hapa Nairobi. Mnajenga 3 bedroom mmeshinda kulipa.
Tena hataki kuenda kwa M-Pesa.
Mimi sipendi hiyo mchezo bwana.
Mtu anapiga kelele juu ya 700 toka asubuhi hadi jioni.
Hakuna kelele tunapiga. Hiyo ni madharau bwana.
Ukimwambia
700 sasa hivi wiki tatu 700. Hata wewe sijui mnalipwa aje.
sawa, enda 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 kwa M-Pesa, tunakuja hapo.
Niende kwa M-Pesa aje na mtapiga kona hapa. Mimi nilikuwa najua mambo yenu.
Hatupigi kona, enda tu tukupate hapo.
Sasa hivi mmeshalipa ya Airbnb inawangoja huko.
Na sasa hiyo ndo inakuuma. Si hata wewe saa zingine.
Si hata nauma kitu inaniuma, uko na deni yangu na uko na msichana tena, sio msichana tu, mbrown. Mbrown yenye anataka kupaka mafuta. Msichana mbrown. Na mimi hata sina ugali ya brown kwangu.
Na sasa shida yako ni nini?
Usiniletee mdomo bwana.
Sasa
Do the do bwana, give me my money. I want my money.
700 ndo imeleta hadi hii brown yote.
Oh. I want my money. Mimi sikuwaambia muende mchukue wasichana brown wenye wanakula chips peke yake.
Sina cash, tufanye aje?
Nipatie pesa yangu, si nimekwambia twende basi kwa M-Pesa. Si twende na huyu msichana atarudi baadaye.
Uende naye wapi?
Sikutoa pesa.
Tunakuja hapo kwa M-Pesa na gari, tufungie mlango tuende.
Bwana, kila mtu wako hii Nairobi bwana, tuko hustle bwana.
Na si utufungie mlango sisi tuende.
Kila Nairobi watu wako hustle. Nipatie pesa bwana. Ama unadhani ni joke?
Funga mlango, si utaki pesa kwa simu.
Bwana wewe hujui bwana. Wewe hujui vita zingine ni za dunia. Vita zingine ni za spirit.
Na si
Vita zingine ni za spirit na naweza kuachia hiyo pesa.
kwani uko na wazimu?
Acha cheza tu. Huyo msichana umko nayo hapa hata umjui.
Wewe unamjua?
Huyo ndiye anakula hizo pesa zote. Mimi nataka pesa unimalizane na yeye hata kesho ukilia usiseme ati mimi ndio niliikula. Ambia chali yako anipatie pesa. Umenyamaza hapo na unasikia mtu analia. Kwani uko na roho gani?
Tukuweke kwa simu. Tukuweke kwa simu.
Niweke kwa simu nitatoa aje?
Tutakuwekea na ya kutoa.
Mimi niko na bibi sahi kwa nyumba hajakula kitu. Nilikuwa nategemea jana, jana tumekopa tu kitu. Unafanya hata naongea vitu za siri za nyumba zenye sifai kusema. Nilikopa unga jana. Leo siwezi kopa tena, lazima nilipe. Na uko na 700 yangu, sasa ni wiki mbili. Usiniletee mdomo bwana. Na mafuta umejaza kwa gari.
Haya, sasa nikikutumia 2K utafurahia.
Msichana pia uko nayo. Nitumie bwana, si hata kufurahia, nitakushukuru. Nafurahia kwani nimezika pesa mgapi bwana? Tukae ni kitu ya kufurahia. Nitashukuru. Mimi nianze kupiga nduru lili lili lili, nimetumia 2000. Bwana mimi nimezika pesa.
Haya ndo hii.
Weka namba.
Ni vile gari ndio umenunua mbele yangu. Mimi nimezika pesa.
Weka namba.
Acha kuniletea. Wewe uliniandika kazi unaniambia niweke nao. Sipendangi hizo mchezo bwana.
Depression pia ni mbaya.
Hakuna depression. Kuna mtu wa kibarua anaweza pata depression. Hizi ni shida ndogo ndogo. Usidhani ati sasa nikikufanya kesho wewe ndio unaweza nikakupatia hata tenda.
Sawa, imekuja.
Na umeituma 2000. Basi hivyo ndio watu wanafanya kazi bwana. Sasa unaona saa hii naweza furahia niende bibi bwana.
Ninunulie bibi kanyama choma ama ni aje ndugu yangu? Hata wewe sasa hii ukienda kwa hiyo lodging unaenda unapanga nyuma yako polepole na furaha.
Si kila wakati ukiona bosi
Bwana. Bwana kula raha vizuri na amani kama unajua hakuna mtu uko na deni yake.
But nilikwambia boss wangu ni mtu mzuri kabisa.
Wewe boss bwana anakuanga mtu mzuri lakini akiona wanawake, akiona wanawake kama huyu, lakini hii round hii umechagua.
Nyinyi ndio mnamsumbua. Ah, lakini huyu ni mzuri. Eh, huyu ni mzuri. Huyu.
Na bosi mnaenda wapi uende nichukulie moja bwana.
Get out.
Mali ya bosi ni ya no go zone. Funga mlango.
Bwana ndugu yangu, kuna nyanyangu aliniambia life is sweet when you owe people. Unanipata?
Na si hutaki nikuwe na deni yako.
Nakwambia maisha ni tamu kama watu wako na deni yako, lakini maisha ni mbaya kama uko na deni ya watu. Unanipata? Umepata hiyo bosi?
Nimekuelewa.
Madam, umekula? Huyo bosi anakaanga, anakonywanga ujipawa. Bosi, baadaye.
Siku ingine.